Majina ni Somoni Thomas kutoka Gucha, Bomachoge Chache constituency. Mimi yangu nataka tusee mambo na Wakenya wetu juu ya hii uongozi. Nimekuja kuamini na mimi nataka na wewe uamini ya kwamba nyani ni wale wale wale, lakini ni misitu inapata nini? Inapatilika kidogo, lakini nyani ni ule ule ule. Kwa nini? Hata nimeangalia kwa gazeti nimeona kina Peter Kenneth, Mwangi wa Iria wameongezwa katika hii serikali. Nimekuja nikaamini kina Mutahi Kagwe juzi waliingia, wengine ambao walikuwa katika ile serikali ambayo ilipita ilikuwa inasema hapa ni kubaya. Leo hii wamebadilisha msitu. Hao watu walikuwa Jubilee wameingia Kenya Kwanza wakiwa wanaendelea kwa serikali, lakini msitu ndio ulipatilika ukaitwa Kenya Kwanza, UDA, ukatoka URP na TNA. Kwa hivyo mwana Kenya, mwananchi, upende usipende, wewe ni kama unafanywa kama ile kanda karata, unacheswa. Hakuna lako katika hii Kenya. Unajua, na wewe ukikosa lako unastahili kujipanga. Na tukiangalia mwananchi, sisi kama wananchi tunaona kama upinzani imeenda mbaya. Saa hii tulikuwa tunalia hii serikali inatoa ushuru, inatosa mwananchi ushuru zaidi na hakuna kazi iko kwa mwananchi. Lakini saa hii wale huyu rais alisimama akasema hivi, sitaki kuitwa Zakayo peke yangu, inataka kuleta watu wa kona kona ambayo wanataka kujifanya wananitoroka, tukuje tuitwe Zakayo pamoja. Mimi nataka kuuliza wananchi wa Kenya, saa hiyo Uhuru akisimama kusema kitu, si ni yeye, si hata yeye ni Zakayo, kwa sababu ameingiza watu wake wapi? Mahali tunatoswa wananchi, tunaendelea kutoswa ushuru tukilia, hakuna mabadiliko, ushuru pato inaendelea, ni kuingizwa hao watu kuingizwa vile vile Raila vile. Sasa yetu iko wapi? Mimi nikirudi kwa Kalonzo Musyoka, Kalonzo, wewe ndio ulibaki kama lita ya upinzani, lakini ni kama umeshindwa. Unajua, mimi ningekuwa uwezo wangu kwa Wakenya, ningeomba Wakenya wote wakuombee kazi na wewe upewe ministry, kwa sababu kama wewe lita ya upinzani unastahili kuambia serikali mtengeneze IEBC, ndio mtupee njia kama wananchi tujue jinsi tutafanya. Hao wabunge walimezwa zamani, sasa hii wako tumbo ya rais. Judiciary ukiangalia vizuri pia iko hapo. Sasa wewe kama upinzani unakuwa soft kwa sababu unatafuta mlango. Unajua wewe unapendaga kuingia kwa dirisha Kalonzo. Wacha tu nikuambie ukweli. 2007 Wakenya wote walikuona ukiingia kwa dirisha na ukaapishwa. Serikali yako ambayo ulijoin iliapishwa usiku na ikaendelea. Kwa hivyo Kalonzo, wacha kuwa kisuizi cha wale ambaye wanastahili kuwa wa upinzani. Kama wewe ni mtu ambaye lilio unataka hii kazi, upewe hii kazi. Kwanza tunataka upiganie IEBC itengenezwe. Wakenya wamekasirika. Unaona watu wanaendelea kupewa kazi, wale wasee kutoka nyumbani, vijana wakiwa wanahangaika, wakitumwa kuwa masilevu nje.
Hii si nchi. Nchi mzuri ni ya kupewa vijana wafanye kazi. Masiesi wanastahili kuwa watu chini ya miaka 45 kuelekea chini, lakini sasa ni wale retired wengine hata wasee. Hata juzi niliona mzee mwingine askari anabeba bunduki na ni mzee, hata bunduki imeshinda kubeba, lakini bado wako kazini na vijana wetu wanahangaika. Kwa hivyo hii serikali si serikali ambaye mnastahili kujoin. Sauli, wananchi wanaendelea kulia kila kona. Kwanza kabisa mungesikia sauti ya wananchi, mjaribu kurekebisha hii ndio muanze kujoin, kwa sababu hata mkijoin hii serikali, nakuuliza kama wewe mtu mwenye ambaye inaamini kabisa, ambaye anaitwa Mutahi Kagwe, utakuja kuambia Wakenya ati hii serikali ni mbaya? Utakuja kusimama kwa Wakenya waambie hii serikali ni mbaya? Nataka nikuulize wewe Joe, utakuja kuambia Mkenya ati hii serikali ni mbaya? Ni mbaya, na tena ulikuwa kwa meza ukula pamoja na hiyo serikali. Hata Mungu anasema hata msikule na hao. Mungu anasema hata msikule na hata msishiriki na hao.
Wasaliti.
Lakini nyinyi ni kama mnaonekana mko na njaa, hata hamuna manufaa ya mwananchi katikati kwa kiseni, mko na tumbo. Mimi nakuuliza Musalia Mudavadi, wewe ni chief minister, umesaidia watu wako wa Vihiga, unasaidia na nini?
Hakuna.
Bibi yako ako na kazi, wewe pia uko na kazi, unaenda na gari kubwa na bibi yako ako mpaka ofisi, wewe umesaidia nini? Mwananchi ameachwa mjane, ameachwa kama mjane, yatima, si mjane, yatima. Wacha nikuambie, wale wote ambaye mnaendelea kuingia kwa hii serikali, tunaendelea kuwachapa muhuri. Na wewe Kalonzo, kama umeshindwa, tunataka mtu ambaye upinzani mzuri. Kama si hivyo, wananchi wote wa Kenya tujitokeze kwa barabara, tufanye maandamano usiku na mchana. Hii serikali ikose kufanya kazi, tuone IEBC imetengenezwa, ndio tuanze kuchusha wale wabunge, kuwatoa kutoka State House wakielekea nyumbani, kutoka State House wakielekea nyumbani, mpaka tufike 2027 tuone mwenye ambaye kazi, tuambiwe na hii serikali aliacha mama mboga wapi, aliacha mzee wa mtu wa bodaboda wapi, mtu wa chini alimwacha wapi, ndio atatuambia sikue.
Yes.
Pesa za wasee, wasee wanalia, wanakufa vibaya, wanaisa vigwete asifiki.
Viwete.
Mimi nashangaa sana, huyu Lee ni gavana yangu, alipewa 650 million ajenga furaha. Lee akasimama akasema, hii tutatengeneza hii pesa ambayo zinatolewa zitatengeneza hii statue mpaka ikue. Saa hii hiyo statue inakaa, mwananchi na minyama tunaendelea kubargain power. Tuko karibu wananchi kuachia wanyama wakae hapo. Sasa hii serikali yako kweli, Mheshimiwa Rais, hii serikali yako kweli ilikuwa na manifesto ya mwananchi kweli? Jaribu, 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 kwa sababu uko kwa kiti, jaribu. Tukiwa tunajitengeneza sisi wananchi, tunajua mahali tunaelekea na tunajua vile tutafanya. Ya mwisho, tunataka vijana wetu wakuwe na vitambulisho, wasinyimwe vitambulisho. Tunajua mambo ya vitambulisho ameshawekwa misumari, serikali imeshafunga vitambulisho, itaki vijana wachukue vitambulisho, inataka ikuje kujitangaza ya kwamba imeshinda na iapishwe. Kwa hivyo hiyo si nchi. Nchi mzuri ni ya mwananchi, mwananchi achague mwenye ambaye anapenda. Kwa hivyo tuko tayari na tunataka vijana wakuwe na vitambulisho. Sasa niliona juzi Martha Karua, mbona mshirikiane na Kalonzo mtafute IEBC itengenezwe kuliko hakuna. Kabla sisi tumeona, wananchi sisi tumeona, hatuna haja na kina Uhuru, hatuna haja na kina Raila na watu wake, na wale ambao wameingia kwa serikali hatuna haja nao. Wabunge wetu wa National Assembly hatuna haja nao, Senate hatuna haja nao, na kuna watu hata judiciary hatutaki, Acha nikuongezee.
Vijana wao hatutaki huyu shosha aende nyumbani.
Kwa sababu ni watu hawana msimamo. Unajua, ukipewa kazi fanyia wananchi kazi, wacha kufanyia mtu mmoja kazi kumfurahisha.
Fanyia Ruto kazi,
Huyu mtu ambaye unafurahisha ni wananchi wanamchagua. Sasa wewe ukichaguliwa na watu na uende kufanyia mtu mmoja kazi, sasa hiyo ni kufurahisha kweli?
sema wanafanyia Ruto kazi, sio
Kwa hivyo tunakusii mahali popote mwananchi, mahali huko, anza kutafuta vijana mkitoka shule. Tunajua hakuna kazi, tunataka kukomboa hii kazi kwa kupiga kura, na kama ikitangazwa ya kwamba mtu amechukua na hatuna uhakika ya kwamba hakuchukua kura, hatuwezi kumpea nafasi, tutakataa, tukatae, kwa sababu nchi ni yetu. Hata tukikufa si tutakufa Kenya?
Hatutakufa wote, hatutakufa wote,
Si nilizaliwa Kenya? Kukufa Kenya ni makosa? Kuna makosa kukufa Kenya?
hakuna.
Kenya ndiye itanisika. Kwa hivyo Kenya ni mama yangu. Sitaki kuona Wakenya wakihangaika, wakisumbuka, na ukweli ni ule vijana wakuwe na vitambulisho. Nchi ni ya vijana kwa sababu hao ndio wa kesho. Waamue 2027 ni nani watachagua. Sisi tukienda nyumbani tujue ya kwamba pesa za wazee zitakuja, lakini hii serikali hii itatufikisha pesa kweli?
Bure. Bure.
Ikuji. Hii ya ukabila hii itatufikisha pesa kweli?
Bure.
Hii ya kitu kidogo kiofisi hii, hata vitambulisho ukienda kuchukua kitambulisho ni 1,050.
Yes.
Ati 50 ni hii citizen, 1,000 ni ya nini?
Eh? Hiyo ni hiyo ni kuuziwa, tunauziwa Kenya yetu.
Sawa, asante, sina mengi, tujipange.